Umoja TV bado tuko kwenye eneo hili la kuchezea mpira la uwanja kumbukumbu ya hayati Sokoine hapa jijini Mbeya kwa ajili ya kuja kuangalia kile ambacho kimetokea na kusababisha baadhi ya michezo kuhairishwa kuchezwa kwenye uwanja huu, na nimekutana na baadhi ya wadau wa soka hapa mkoani Mbeya kwa ajili ya kuzungumza. Kiongozi, habari, ningependa kwanza kufahamu jina lako.
Naam, kwa majina naitwa Ismail Siwale, ni mdau wa Mbeya hapa, nami nimefika hapa kuona hali ya uwanja namna pia ilivyo.
Ndio. Ndio.
Naam.
Na baada ya kufika umekuta kitu gani hasa?
Kikweli hali ya uwanja kadiri ambavyo inajaribu kuonekana, kwa sababu tuko eneo la tukio hapa, hali ya uwanja haifai, hairidhishi, hata kama ingehitajika kuwa ni swala la michezo kuhitajika kuchezwa katika uwanja huu, kwa kweli kumbukumbu ya Sokoine kwa sasa haiwezi kuhusika na masuala ya mpira.
Okay.
Naam.
Ninyi ni wadau ambao mlikuwa mkitegemea mtapata burudani ya soka kutoka kwenye timu za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia timu za ligi daraja la kwanza pamoja na timu za ligi daraja la pili. Hivi sasa hamtaona tena michezo hii kwa muda. Hili mnalipokeaje?
Naam, hili lazima tulipokee kwa hisia tofauti, lazima tulipokee tofauti kwa sababu nafikiri ni kesho tu kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu ya Vodacom ambapo tungetarajia kuwa na mchezo kati ya Tanzania Prisons na Dar es Salaam Young Africans, na kwa hali hii ya uwanja nadhani ni hivyo kwamba haiwezi kuwa hivyo, lakini yote kwa yote nadhani tu wadau wanaona, watu wa kusimamia mpira wanaona, bodi ya ligi pia wanaona kwamba kwa hali ya uwanja ilivyo haiwezi ikatusustain kwamba tunaweza tukaendelea na michezo hii, lakini yote kwa yote tunadhani kwamba kuna kitu kingehitajika kufanyika. Shughuli zote ni za muhimu, shughuli za michezo ni za muhimu, shughuli za burudani ni za muhimu, lakini kungekuwa kuna kitu kama kingewezekana kufanyika ama na TFF ama na uongozi wa mkoa pia, tungehitaji tuwe na maeneo mengine ya wazi ambayo yana uwazi tu mkubwa kwa ajili ya kwamba shughuli zingine zifanyike kama shughuli za kiburudani pia, kwa sababu
Lakini kwa hapa Mbeya tuna uwanja wa Ruanda Nzovu.
naam, na nadhani ingekuwa ni sehemu ambayo ingekuwa ni muhimu sana. Mimi mwenyewe ningekuwa ni moja kati ya watu ambao wangehitajika kutoa mapendekezo hayo, sababu kwa hali ya uwanja inavyohitajika renovation, sababu inavyohitaji ukarabati pia, itakuwa ni ngumu sana kwamba muda mwingine tukahitaji kuendelea kuiona michezo ya ligi kuu ya Vodacom mpaka itakapokuwa pengine. Sasa ukija katika gharama za timu zetu, tuna ligi daraja la kwanza, tuna ligi daraja la pili, ambazo ni vilabu ambavyo naona kwenye kujiendesha na wadhamini pia bado vinakuwa vina changamoto. Sasa ukisema klabu ya daraja la pili ama daraja la kwanza iende ikatafute uwanja mkoa wa Njombe ama ikatafute uwanja mkoa wa Dodoma, bado nadhani inakuwa ni changamoto pia.
Lawama tunazielekeza kwa nani?
Nadhani naweza nikasema ni watu wote wanaohitajika na utaratibu wa kusimamia uwanja huu, hasa watu walio na mamlaka ya kusimamia uwanja huu, kwamba kwa mara nyingine tena pia kama ingewezekana tungehitaji tuwaombe. Mimi nikiwa kama mdau wa soka, nikiwa kama mwanambeya pia, kwa hali hii hapa yote yakiwa kwamba yanafanyika ni sehemu ya jamii, lakini kiukweli sijawa sawa sana na siwezi nikashauri tena kwa mara nyingine kama tunaweza tukahitaji kuwa na burudani zingine kwamba zifanyike katika hali kama hii ambayo tunajaribu kuiona. Sote ni Watanzania, tunahitaji burudani, michezo ni burudani, muziki ni burudani pia, lakini nadhani tungekuwa na options ya kutafuta sehemu nyingine tofauti kabisa, hasa ya wazi kabisa, ambayo inaweza ikatufaa kwa ajili ya burudani.
Shukrani sana na asante kwa maoni yako.
Naam, asante sana.
Asante. Huyo ni mdau wa soka hapa mkoani Mbeya kama ambavyo tumezungumza naye mapema wakati tumefika hapa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya hayati Sokoine jijini Mbeya, na kama ambavyo unaendelea kutizama, unatizama pichi, unatizama baadhi ya maeneo ambayo ni mahususi ama timu huwa zinatumia kwa ajili ya kuchezea mpira. Bado tunaangalia namna ya kuweza kuzungumza na wadau wengine ili kuweza kufahamu nini maoni yao kufuatia hali hii hapa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya. Nimekuona toka unaingia kwenye uwanja ulivyoona tu hivi ukaanza kusikitika. Nini hasa masikitiko yako?
Masikitiko yangu ni kwamba sasa watu wakazi wa Mbeya tunaanza kukosa burudani. Naona kabisa timu zetu sijui zitacheza wapi kwa hali hii ya uwanja, sababu uwanja umekuwa kama ulivyosembuliwa na kuwekwa pichi upya. Kwa kweli hali inakuwa inasikitisha sana.
Okay.
Tumezoea matamasha mengine yakija huwa yanafanyika upande huu mwingine. Upande huu ambao ipo stage ndio Fiesta mara ya mwisho imefanyika kwenye uwanja huu, iliwekwa stage ilitizama huku. Wakazi wananchi wote walikaa huku kuanzia kwenye ngazi kuangalia hivi, lakini huku kwenye picha hawakugusa. Safari hii imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti.
Tunaona madhara kabisa, madhara ni makubwa.
Ya, imekuwa tofauti kuanzia kwenye muonekano wa stage ama?
Ya, stage imeangalia uwanjani ambako inaonekana wakazi wote walikaa huku.
Wananchi waliokuja kwenye show walikaa uwanja, upande wa uwanja wanaangalia stage iliko ambayo ndio upande huu wa netball.
Kwa nini watu wengi wanatupia lawama tamasha? Kwa sababu mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao kwa hivi sasa mvua zinaendelea kunyesha na mara kadha tumekuwa tukishuhudia uwanja huu wa Sokoine ukijaa maji na kushindwa kuruhusu michezo mingine kuendelea.
Watu wanapeleka lawama kwenye tamasha kutokana na maji huwa yakijaa. Kwa mfano mvua za kawaida maji yakijaa huwa zinafutika alama ambazo zinafanya michezo iahirishwe. Lakini tofauti sasa hizi ni kwamba hata nyasi imeungua kabisa, imepotea. Nyasi imepotea. Kwa hiyo tatizo sio mvua, tatizo ni tamasha ambalo watu wamekanyaga, wameharibu uwanja.
Kama wadau wa soka mkoa wa Mbeya, mnachukuliaje taarifa hiyo ama mmepokea vipi?
Taarifa hii tumepokea kwa masikitiko. Kwa mfano mimi shabiki wa Mbeya City. Timu yenyewe sasa hizi ina hali mbaya, mashabiki uwanjani wamekuwa hamna. Timu itaenda labda kucheza kwa mfano tufanye tu Iringa au Chimala pale Ihefu. Unadhani watu mwamko wake utakuweje? Kama hapa nyumbani tu walishindwa kufika watu. Je, wakienda huko mbali si timu ndio itaenda kushuka kabisa daraja? Kutokana na mashabiki ni wachezaji wa 13 au 12 uwanjani, sawa?
Okay, sawa.
Lakini sasa timu ikienda mbali huko itakuwa hali ni tete zaidi. Kwa mfano timu yangu Mbeya City naionea huruma, sijui itakuwa katika hali gani.
Lawama tunazielekeza kwa nani?
Lawama mimi nadhani tuwaelekeze kwa wamiliki wa uwanja wenyewe, kwa sababu wamefanya kitu cha siku moja kuharibu vitu vijavyo. Sababu uwanja mechi zilikuwepo kila siku, tamasha ni la kupita. Ilibidi afu tamasha lenyewe lilikuwa la bure. Ilibidi walipeleke hata viwanja vya wazi. Maeneo ya wazi yapo mengi, O2, Airport, yote hayo maeneo ya wazi, Rwanda Nzovwe pale sehemu, maeneo ya wazi. Lakini wamekuja wamefanya hivi. Na bora hapa hapa uwanjani wangefanya tamasha, wangegeuza stage iangalie huko getini, lakini stage imekaa imeangalia uwanjani. Ina maana watu ni lazima walikaa uwanjani kuangalia stage iliko.
Yeah, okay, sawa. Ipi rai yako sasa kwa viongozi wa uwanja pamoja na serikali na wamiliki wa uwanja huu ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja TV?
Rai yangu ni kwamba siku nyingine yani wasiruhusu matamasha kama hivi. Mbona siku nyingine kulikuwa na mechi ya Yanga na Mbeya City. Kesho yake kulikuwa tamasha la Fiesta. Yalibebwa mabango hadi Fiesta ikabidi ifanyike hapa hapa, lakini ilifanyika kiubavu hivyo. Yalibebwa mabango kule kwa mashabiki, nilikaa niliona mabango. Kwa hiyo siku nyingine kama vile walivyokatisha lile tamasha lingine, ilibidi nalo hili walikatisha hivyo hivyo.
Yeah, okay. Shukrani sana. Asante kwa maoni yako.
Asante.
Mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo unatazama, huu ndio muonekano wa sehemu ya kuchezea ya uwanja wa kumbukumbu Sokoine hapa jijini Mbeya, ambapo kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha hapa mkoani Mbeya pamoja na tamasha la muziki ambalo lilifanyika jana Disemba 25, 2019 limesababisha kuharibika kwa sehemu hii ya kuchezea ya uwanja. Hivyo kwa vyovyote vile hakuna mchezo wote wa soka ambao unaweza kuchezwa hapa, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari bodi ya ligi kuu soka Tanzania bara imekwisha toa taarifa yake kwamba imesimamisha uwanja huu kutumika kwa shughuli za michezo, na hivyo basi timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara, timu za ligi daraja la kwanza pamoja na timu za ligi daraja la pili ambazo zilikuwa zikitegemea uwanja huu kwa ajili ya michezo yake zimeelekezwa kutafuta njia mbadala ama maeneo ama viwanja mbadala kwa ajili ya michezo yao. Nikiripoti kutoka hapa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya hayati Sokoine jijini Mbeya, mimi ni Esau Godwin wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.